Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kama ilivyokuwa huko mwanzo. Tunakuja na mfumo ambao utaifanya Tanzanite ifanyiwe biashara katika mazingira ambayo Mererani atakuwa mnufaika wa kwanza kabla ya mtu mwingine. Na huo mfumo utakuwa wa wazi na mfumo shirikishi unaowafanya utaratibu wa watu wawili kujifungia ndani wakatunga kanuni tumeuhama. Mheshimiwa Rais anataka watu waongozwe kwa namna ambayo wanajua wanakoenda na utaratibu utakuwa kwa namna hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nikuhakikishie kwamba kazi hii tunaifanya na tutaendelea kuifanya vizuri zaidi ili watu wa Mererani waweze kufanikiwa zaidi. Sasa wachimbaji wangu mlioko hapa, ili tufanikiwe tunahitaji kutoa huduma kwa watu. CSR. CSR tuweke mpango mzuri. Mpango mzuri tu. Na hii haisimamii Wizara ya Madini. Bahati njema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anajua ni yeye anasimamia na ana wajibu huo. Na kama kuna mtu anamshika shati ashindwe na alegee. Anayekushika shati ameshika shati langu. Kabla wewe hujakwama mimi nitakuwa nimekwama maradufu. Lakini nachotaka nikuhakikishie kwamba tutalinda madini haya, tutawafanya wachimbaji wetu wachimbe kwa furaha, wafanye biashara kwa furaha. Dini hili ni dini linapatikana Tanzania pekee, hakuna mahali pengine. Amesema vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli maeneo ya Kahama yameendelea vizuri, Geita imeendelea vizuri kwa sababu ya migodi yake mikubwa ya Bulyanhulu pamoja na Buzwagi ambayo CSR yake pekee kwa mwaka ni zaidi ya bilioni 5. Ukienda Geita CSR yake kwa mwaka ni zaidi ya bilioni 10. Mapato ya Mererani ukiyalinganisha na ya hapa unaweza ukapima uzito uko wapi. Utaona kwamba ni lazima tufanye kazi kubwa ya sisi wachimbaji kuchangia maendeleo ili mambo yetu yaende. La mwisho ambalo nilitaka niliseme, wachimbaji wa Mererani, tumetangaza zabuni. Tulivyotangaza zabuni, amepatikana mshindi kwa mujibu wa zabuni ile. Tumemwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, aliyeshinda zabuni aenda akajitambulishe kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na kamati. Ameshapewa zabuni hiyo, ameshinda, atasimamiwa na tume, atasimamiwa na wizara, atasimamiwa na kamati za usalama za mkoa pamoja na wilaya.
Takriban zaidi ya miaka 15 iliyopita hadi leo hii tunafikia hatua ya kula matunda ya Tanzanite. Nichukue nafasi hii pia kuishukuru familia yangu kwa ushirikiano na uvumilivu walionipa kwa kipindi chote hiki ambacho cha utafutaji wa Tanzanite. Natoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa namna ya pekee anavyotenda kwa kwetu sisi ambao ni wachimbaji wadogo. Nikimshukuru pia makamu wa rais.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.